Mada yetu part 3. Lazima ujitahidi kwa mume wako, lazima ustaarabu. Waume wamefikiwa wake wanne, hawa wanne pia wenyewe hawatosheki, watafuta na sababu ndogo ndogo pia ili wapate waende wakaoe. Kwa hiyo lazima ujitahidi wakati wowote, jitahidi wewe. Mume akija, dirike nyumba yako safi, ushefukiza nyumba iwe safi, mwili wako uwe safi, ushaelewa? Yaani kila kitu chako kive kisafi safi, ushaelewa? Lakini sio mume toka kazini akirudi adirike marojo, kupika unajapika, utoza harufu za moshi, harufu za ngwangwa, nguo ulizolala jana na leo pia umeamka nazo zile zile na mpaka sasa hivi huwa sio mume wako amekuja. Ushaelewa? Haina maana yote, lazima ujitahidi kwa mume wako, ushaelewa? Usingoje harusi mpaka harusi, mume wangu mpatie pesa za kutia hila. Waume msitoe pesa kama hamchengezewi nyinyi. Kila mmoja pesa zake na vibane. Mtu kwanza akuchengeze wewe, alafu ndo angalie mambo ya harusi. Sio angalie harusi, mwanamke ndiye harusini, ile alama atakokuchia na hapo sio uione. Hiyo sio nzuri, sio tabia nzuri hiyo. Lazima mtu antengeze mume wake kwanza, alafu harusi ndo baadaye. Maanake kuna wanawake wengine hawajichengezi mpaka harusi, mpaka harusi. Masaluni tena ajae, kwa Madamu Rahama kwa jaa, kwa kina Huda kwa jaa, kwa kina Majida kwa jaa, masaluni yote yajaa kwa harusi. Lakini siku hizi masaluni meupe, kwa sababu gani? Hakuna harusi. Si tabia nzuri hiyo. Mtu chengeza mume wako, kuchengeza mume wako ni thawabu. Ushaelewa, upata sababu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio wewe ungoje harusi mpaka harusi ombe pesa, pana taa vanda hajui kutia, ngoja harusi na uonekane na vanda katika mato. Hiyo tabia mbaya hiyo. Kukaa na marojo, mkaa kama machokoraa. Wanawake wengine wanakaa kama machokoraa, wajua jicho kutadharufu za ngwengwe tu wao. Hata udhi leo sukari wa shilingi 50 mtu hajui kujifukiza, ngwengwe tu. Ha? Maudhi mazuri mazuri huko, hata kama maudhi ya shilingi 500 nunua, wa 1000 nunua, si lazima maudhi ya 15,000. Lakini pengine hata udhi wa sukari wa shilingi 50 kwa Wasomali hii dude pia hajitafukiza. Wengine hawajui hata udhi ni nini. Tadharufu ya ngwengwe amefungula mwanamume nguo, mwanamume atakukimbia kwa harufu za ngwengwe unazonuka. Maana kuna wanawake wengine tadharufu za ite mbaya mpaka wanaume wasema maskani watoa aibu za wake zao kwa tadharufu za kunuka. Hiyo tabia si nzuri, lazima ujitahidi kwa mume wako. Naona part 3 tunafikia hapo, tutaji kuendelea kwa baadaye, kesho, kesho kutwa. Haya, shukrani sana.